Naomba nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza sana sana Ofisi ya Ukaguzi ya Taifa kwa kuwajengea uwezo waandishi wa habari na kwa kuwatia moyo namna ambavyo wanaweza wakazitumia taarifa, ripoti zile za CAG za kila mwaka kusaidia kufikisha kile kinachoibuliwa na ofisi yao kwa wananchi na kwa urahisi zaidi. Kama vyombo vya habari tuna wajibu wa kuendelea kuyabainisha hayo mapungufu na kueleza umma mapungufu ambayo yanajitokeza kupitia kaguzi mbalimbali zinazofanywa na CAG ili mamlaka zinazohusika ziweze kuchukua hatua za kurekebisha hayo mapungufu kwa faida ya wananchi na taifa kwa ujumla. Wito wangu tu ni kwa waandishi wa habari ni kuhakikisha kwamba wanaisaidia nchi kwa kuendelea kuifahamisha nchi yale yanayoibuliwa na ofisi ya CAG, kwa sababu kwa kufanya hivyo tunaamini mamlaka zingine zikiwemo TAKUKURU, Usalama wa Taifa, polisi na wengineo wanaweza kuingilia kati na kuchukua hatua ambazo zinaweza kuzuia mambo yanayofanana na hayo yasiendelee kujitokeza.
Mafunzo haya ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali ni muhimu, sio tu kwa sababu ya kuelekea uchaguzi, lakini pengine hata kabla ya uchaguzi yangeweza kupatikana. Na mara nyingi tumekuwa na changamoto kubwa sana ya kupata ufafanuzi wa wenye mamlaka hasa katika masuala ya matumizi ya fedha. Sasa kupitia mafunzo haya tumeona wanatujengea uwezo namna ya kuingia katika wavuti wao na kuweza kuangalia taarifa husika. Ni mafunzo muhimu kwa waandishi na kwa kweli tunayahitaji sana. Wito wangu sasa ni kuona hizi taasisi ikiwemo hii ofisi ya mkaguzi ione namna ya kufikia jamii iliyo pembezoni kwa kutumia redio jamii ili ujumbe wa hizi taarifa uweze kuwapata wananchi, lakini wananchi wenyewe waweze kupata hamasa ya kufanya ufuatiliaji wa ule ubadilifu ili waweze kushiriki katika vikao kwenye ngazi ya jamii.